Tusichotaka sisi ni matajiri wapiga dili. Hicho ndio tutaka, matajiri wapiga dili, comprador bourgeoisie. Hao ndio tuwataki. Acha bwana, acha. Eti hatupendi wawekezaji wa ndani. Huo ni uongo. Unajua kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 ndio tulijenga masoko ya dhahabu ambapo wachimbaji wadogo wadogo ndio walituongezea volume ya dhahabu hapa Tanzania, sio makampuni makubwa. Mengi yalikuwa yanatuibia, yanatangaza hasara, lakini wachimbaji wadogo ndio wawekezaji wa msingi. Na wako wawekezaji wa hapa Tanzania tunawapenda na tuna jukumu la kuwatia moyo. Hatutaki wawekezaji comprador. Mnakuja hapa mnacheza cheza, mnakwepa kwepa kodi. Acha bwana. Kwa hatupendi matajiri wapiga dili ambao wanawabananga na kuwabagaza wanyonge wa nchi yetu kwa kuto kuwapa haki zao, mnielewa, kwa usawa unaostahili. Alafu wanyonge wanabaki wapenzi watizamaji katika maendeleo ya nchi yao. Wachache wanafanikiwa, matajiri wananunua magari tunayaona kwenye sinema ambayo hata kwa barabara za Dar es Salaam hayawezi kupita vizuri. Hata ukiuliza nyinyi mnanunua hii magari, pesa mmepata wapi? Kwa sisi na watu wanyonge wale wanabaki wapenzi watazamaji mtandaoni. Bwana ana Rolls Royce. Mimi nakumbuka Rolls Royce bwana, ile ya mwanzo ilikuwa iko makumbusho pale, ilikuwa ya Ikulu, Mwalimu Nyerere alikuwa anaitumia. Lakini sasa ziko pale, wanazo wengi, nyingi nyingi tu huko Masaki. Tunakubali, lakini tunaomba kujua una biashara gani? Mfanyabiashara asiyetaka kudisclose pesa yake anapata wapi? Huyo ni mtu mbaya, hata kodi halipi. Hala tuzungumzie habari ya Labour Party. Bwana, mimi ni mzee wa itikadi mstaafu. Mradi wa Labour Party mwaka 95 kwenda mwaka 97. Tazama, Uingereza ni nchi ya kibepari, inasema toa ujamaa. Ujamaa maana yake nini? Matibabu bure kwa wote, elimu bure kwa wote, huduma nafuu za usafiri na usafirishaji, pembejeo kwa wakulima kwa bei nafuu kabisa. Huo ndio ujamaa. Sasa wewe unajivuna, oh, wakaondoa ile Article 4. Article 4 wale mabeberu makoloni tu wale, hata kesho wakoloni wale. Sisi ujamaa ndio mlinzi wa mtu mnyonge. Nilifurahi uliposema wewe ndio ulishauri Mkapa kuhusu bima, nikasema astaghfirullah, kumbe ni wewe tena, kumbe ni wewe tena. Oh, that is very sad. Ndio maana tuna shida. Samahani kidogo nimetamtinge yao. Ndio maana tuna shida kwa sababu wewe ndio ulishauri vibaya. Sisi tunatakiwa tukipata fedha kwenye kodi, kwenye madini, kwenye utalii, zinagawanywa zile, Watanzania wenye nchi yao wanapata matibabu bure au kwa bei ya chini. Ndio Cuba wanafanya hivi, watu wanaojitambua. Sisi tunahangaika mpaka leo bima, sijui kifurushi, mtafanya vifurushi mpaka sandarusi, kwa sababu hamko serious na ustawi wa watu wetu wa Tanzania. Siku moja wa Tanzania, Mungu huyu tunayemwamini, Mungu wetu wa mbinguni, Kupitia Watanzania hawa atajiinulia kiongozi atakayetambua swala la afya ni jukumu la serikali na sehemu ya msingi wa ujamaa. Mama, kingine chapchap, huyu jamaa pia akakudanganyeni ndugu zangu. Anasema mtandao wakati wa uchaguzi, baada ya hapo unaisha. Muongo. Mtandao wanatengeneza mtandao, kila mtu anakuja na watu wake, wanavuruga taratibu za chama, wanatindinganya taratibu za chama, wanaleta vurumai kwenye chama, kisha wanapata ushindi, wanakishika chama masikio, wanakiweka pembeni, halafu wanakaa wao, wanapangana safu. 2005 mtandao uliposhinda, Rais Kikwete, waziri mkuu jamaa yake Lowassa, spika jamaa yao Sita, mzee wa pesa za Chama cha Mapinduzi Rostam Abdulaziz. Wewe ndugu yangu, no, wewe usifanye hivyo. Na ndio imekuwa mchezo wenu, mshinde uchaguzi kwa kuiteka CCM ili mkabagaze rasilimali zetu, na ndio maana skendo zote mnahusika nyinyi kutoka mwaka 97, 98, no, 2007, 2008, skendo zote nyinyi mnahusika. Hata katiba, mchakato wa katiba nyinyi mnahusika kuvuruga kundi la mtandao ili nyinyi msidhibitiwe kikatiba. Mimi nilikuwepo, najua. Kwa vyama kama CCM mtandao ni sumu, sumu, na CCM mnajua. Saizi wamepanga mtandao, wabunge wote wanazunguka, wanapanga wabunge, wanapanga madiwani. Uhuni. Hilo halilindi maslahi ya CCM na halilindi maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sikubali. Anasema tutoe maoni, unajua kila mtu ana haki ya kutoa maoni. Wewe unatoa maoni, unatengenezewa kipindi, anakuhoji mtu mzito, anakuacha, hakugongi maswali. Kimsingi huyu ndio alikuwa anamuongoza yeye. Yaani mhojiwa alikuwa anamuongoza anayehoji. Wewe una uhuru na TV zinakupa nafasi, unazungumza, unaweza ukatabagaza watu wengine. Wenzako sisi tukiongea tunakuja watu wa ninja wanatufuata. Kwa mchezo nini wewe? Wenzako sisi tukiongea wanapotea watu. Na kuna tukio ambalo linataka tutafakari zaidi. Mimi kwenye familia yangu kuna tukio la pili limetokea, tumeliripoti polisi, lakini mimi nakutizameni na mimi nitaendelea kumlilia huyu Mungu asiyeshindwa, yule ambaye ameandikwa kule kwenye Kutoka 14:14 nafikiri, yule ambaye anatupigania sisi tunakaa kimya. Haki itapatikana tu. Haiwezekani sisi tukisema mnatubananga, mnatubagaza, mnataka kutupiga, mnataka kututeka, mnazuia watu wasizungumze. What is this? Hivi mwalimu angekuwepo leo mngefanyaje? Of course huenda mngembananga pia. Ah, nilisahau afu ile story ya mzee Wasira bana. Siku ile mwalimu akaanza kusema huyu mzee mpuuzi sana, mpuuzi, kumbe mwalimu kasimama nyuma yake. Sasa wale watu wako mbele wasaidizi wanashindwa kumwambia. Akajishtukia, kageuka nyuma hivi, anamwona Mwalimu Nyerere. Hii kipande sikuwamalizia. Unaambiwa alielekea jikoni. Yaani jikoni kule alitokomea jikoni akatafuta. Yaani ruti moja kimoja, hakurudi tena mpaka mwalimu anafariki. Afu tena mzee Wasira unisamehe, wewe ndio umeanza kumchokoza. Umejua mwaka 2015 wakati Magufuli anafanya kampeni, mimi nilikuwepo. Ehe. Alivyoenda Musoma, si amepita ile njia akapita Bunda pale. Bunda alafu akaenda Musoma. Kwenye chama wakamkata Esther Bulaya, Esther akacross akaenda Chadema. Ukapewa wewe kwa sababu ya uswaiba. Si ndio? Na mziki kwetu. Ndio. Wewe ukaanza kulazimisha unataka kumuona Magufuli. Magufuli wakati wa kampeni alikuwa hataki kuongea na watu. Ikimaliza kampeni anajifungia chumbani.
Wewe ukalazimisha we, akakuheshimu kwa umri wako, ukaenda kumuona. Unakumbuka maneno ulizungumza na Magufuli pale Musoma? Niwaambie watu nsiwaambie? Niwaambie watu, mimi sinajua. Niwaambie watu nsiwaambie? Hamna, ngoja mimi siongee na wewe. Ngoja nikwambie ninyi watu, sikilizeni. Mzee Wasira akamwambia Magufuli, bwana, mimi nimekuja kukuambia, nataka nikusaidie, kwa hiyo niteue mimi kuwa waziri mkuu. Magufuli akasema, au babu vipi? Yaani saa hizi hata hatujashinda uchaguzi, anataka tuanze kukaa kugawana vyeo. Alafu Mungu asipokuwa Abduli, Esther Bulaya akambagaza, akashindwa, Esther akawa mbunge. Sasa unakuwaje waziri mkuu ushashinda ubunge? Acha hizo bana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Huku kwenye zile hoja zake nadhani nimemaliza. Kwa hiyo ninafanyia kazi vitu viwili. Ninafanyia kazi jambo la afya, nimechambua kwa kina jambo la afya, ndio kwa kina kuonyesha namna gani tunaweza tukapatia huduma za afya watu wetu kwa gharama ndogo sana kutoka kwa wananchi. Na sielewi kwa nini tunazunguka zunguka bila sababu ya msingi. Sasa nimalizie story moja hapa ya mwisho. Kwa hiyo nitazungumzia afya, nitazungumzia bandari, ndio. Kwa wiki hii mjipange, wiki ijayo itakuwa nondo ya mtindo wa shule shule hivi kuonyesha matatizo ambayo yametengenezwa kwa makusudi. Kwa mfano bandari ya Dar es Salaam, uwekezaji pale, anakuja mwekezaji, ana visenti kidogo, anapewa kwa miaka mingi. That one is not acceptable. Afya, tumewekeza fedha, lakini ukiangalia tija ya utolewaji wa huduma za afya kuanzia huduma za msingi, halafu tunakuja tunaangalia zile inaitwa huduma za kibingwa na bobezi. Ukichanganua vizuri, unagundua wananchi bado wanalipa karibia 30% ya huduma za afya. Sasa kama tuna trilioni 3 zinaingia kwenye afya na wananchi bado wanachangia zaidi ya trilioni, hii iko vipi? Na hii trilioni wanachangia wananchi huwa inakuja kama inaondoka, inakuja kama inaondoka. No, tunatakiwa tuipange sekta ya afya katika namna ambayo huduma za msingi, kwa mfano, tunatakiwa baadhi ya vitu tuige kama wenzetu wa Kuba, 60% mpaka 70% ya dawa muhimu za primary healthcare, huduma ya afya ya msingi, zitengenezwe Tanzania. Penda usipende, ndio tunavyofanya. Si mlitupeleka nje tukapate ma exposure, ndio tunakwambieni ma idea. Sio hii tunapiga piga soga, oh tutakuleteeni bima bima, ukisikiza bima ikoje, usanii mtupu. No, that is not right. I mean, sio usanii, lakini imetindinganywa. Nachojaribu kusema sasa. Tuna dakika kama 9 hivi sasa. Bwana, hii kidogo sikutaka kuisema leo, lakini nilitaka niwaambie kuhusu watu wengi wamezidi kuuliza Mama Samia ni kundi la mtandao, sio kundi la mtandao. Na mimi naomba niwape kitendawili. Kitendawili semeni za mtege, kitendawili. Sasa hivi unajua Magufuli alishai kutupatia kodi moja hivi ambayo nyinyi hamkuisoma. Unajua Magufuli alitamka hadharani aliyemtaka kuwa mgombea mwenza wake. Unadhani kwa nini Magufuli alizungumza hadharani wakati tayari alishakuwa na mgombea mwenza na makamu wake wa rais? Unadhani kwa nini aliamua kutusanua kwamba mie nilimtaka yule? Sasa Magufuli, kama ulimtaka yule, huyu alikupa nani? Si mnanielewa? Kuna wagombea ambao walikuwa wameandaliwa na kundi la mtandao. Nataka uulize, wale wagombea wenza wao mnawajua? Na ilikuwaje Magufuli akamwacha mgombea mwenza aliyemtaka akamchukua huyu mwingine? Sasa wewe tegua, tegua.
Narudia tena, TCRA, acheni kufanya kazi nje ya professionalism. Msifanye kazi kwa mashinikizo, mtaharibu. Naomba nikukumbushe rai yangu kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, tunzeni taarifa zote, kwa sababu iko siku inakuja ambapo wako watu watatakiwa kunyongwa, wako watu watatakiwa kufungwa jela muda mrefu, wako watu mali zao zitataifishwa, unielewa? Wako watu watafilisiwa, unielewa? Ehe. Na wako watu watapigwa faini za kutosha. Sasa ili hilo liwe rahisi muda utakapofika, wewe ti kinafiki nafiki, ila tunza taarifa pembeni. Ti kinafiki nafiki, taarifa tunza pembeni, itakuwa salama kwako. Usije kusema sikukwambia. Unajua hii habari ya Jamii Forum wamefungiwa sio na nini, haijaanza leo. Uongozi wa Mama Samia umekuwa unabagaza vyombo vya habari muda mrefu. Wataongea tu kinafiki. Sasa hivi watu tunaambia usitoe hii ama itakula kwako. Na mimi mwenyewe mhanga 2009, mimi ndo nimeanza mwanzoni 2021 nilikuwa na YouTube channel yangu, nikasema acha nifuate sheria, nikalipaga milioni yangu ile na nini, naongea zangu kama hivi. Jamaa soka kaniwashia moto kwanza bungeni, kanzonga, kaitwa kwenye kamati ya maadili ya wabunge wa CCM, kahojiwa kwa mikwala, omba samahani tukusaidie. Nikasema mimi niombe samahani? Mnanijua, mnanisikia. Yaani kukosea mkosee ninyi, afu samahani niombe mie? Pelekeni mbele. Ikitoka pale nakwenda kwa mwenyekiti wa wabunge wa CCM, Waziri Mkuu Majaliwa. Waziri Mkuu nikamtafuta, nikamwambia wewe unataka kunibagaza kwa mtindo huu? Basi alipiga samasoti moja ile pop. Hakunihoji, akaipeleka moja kwa moja kwa katibu mkuu wa CCM, katibu mkuu wa CCM ikatua kwa mzee Mangula. Nikaitwa kwenye kamati ya udhibiti na nidhamu, nikahojiwa, nikawaambia ninyi mnakosea, mnakikosea Chama cha Mapinduzi. Hasa kipindi kile, ukiacha kwamba nilikuwa naendesha shule ya uongozi ambao walikuwa hawaitaki, lakini kulikuwa kuna fununu kwamba serikali ya mama inashauriwa na yule waziri mkuu wa Uingereza, yule ambaye mzee wa nishati anaona kama anamsifia mtu wa maana. Yaani sisi nchi ya kijamaa, alafu anakuja mshauri bepari. Basi kama mtaka mshauri, mbona si msiende Uchina? Kwa nini msiende Vietnam? Maana hata taifa tajiri duniani ni China sasa hivi. Ni China. Mimi nikasema huyu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza hana sifa ya kumshauri rais wetu na serikali yetu. Ni mtu muovu, muuaji. Muuaji hawezi kushauri rais wetu. Sasa mimi si nikampiga spana mtandaoni. Kosa kubwa. Kwa nini umemtukana waziri mkuu wa Uingereza? Nikasema hivi, nyi wazee hapa mnakaa mnanizungumza mimi kuhusu kumbananga bepari, beberu. Beberu anabanangwa. Beberu anabanangwa. Imperialist anabanangwa. Ndio anayetengeneza mikakati, anasuka mikakati ya kuwanyanyasa wanyonge wasiinuke tena. Nyinyi mnamgeuza huyu mshauri wenu. Nikawakatalia hoja zote. Sasa sitawaambia zote kwa sababu kule ndio tunaendaga, tuna hapa tutatoa siri. Yaliyotokea hapo mnayafahamu. Baada ya kusema haya, niendelee kusisitiza. Moja, tujenge uelewa wa pamoja kuhusu taifa letu la Tanzania kipindi hiki. Tujenge mwafaka. Hii fursa tuliokuwepo ni ya kujenga mwafaka kabla hata ya maridhiano. Maridhiano mshakwamana kabla ya uchaguzi huu.
Msikubali kufanya maridhiano baada ya uchaguzi, mtakuwa watu wa hovyo kabisa na hatujitambui. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka maridhiano. Maridhiano baada ya uchaguzi ni wahuni tu wanaweza kututumia kiasi hicho na kutupuuza kiasi hicho kikubwa na kuto kutuheshimu kabisa na kutudharau. Unaona uchaguzi, CCM iko peke yake kwenye uchaguzi, iko peke yake kwenye uchaguzi na haijioni hata aibu. E bana, hii itakuwa sio vizuri nikimwacha yule mtangazaji wa yule mwandishi mwandamizi alienda kusema habari ya gesi, nataka nimpe moja hivi. Anajua kwamba sisi tunapigwa hapa Bongo na nchi nyingi za Afrika. Cuba, lita moja ya mafuta ya petroli na dizeli, lita moja ya mafuta ya petroli na dizeli ni shilingi 300 ya Kitanzania. Bongo ni shilingi 3,000. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wiki ijayo uchambuzi bandari na afya.